Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Leo tuna furaha kama wanaharakati wa Madrasatul Imam Ghazali Alislamia ambayo ina initiative ya jamii program ya kuuliza masuala ya dini na kuwazawadia. Vile vile tumekuja na mipango mingine ambayo kwamba ni muhimu katika mipangilio yetu au taratiba zetu. Tuna program pia ya kusafisha mtaa wetu wa Shela. Kwanza tutaanza na maeneo ya makaburi ya Masjid Quba, kisha vile vile tutakwenda makaburi ya Kumwananeni, kisha vile vile tutakwenda makaburi ya Masjid Shela. Kwa nini tukaweka mradi kama huu? Huu mradi tumeweka ili kuamsha jamii kwa kazi zote za mtaani tunaweza sisi kama wanajamii kufanya. Tukija kwa wanafunzi, hili ni ilmu tutawapatia na wao wainuke nayo ili wawe wazee wa kusimamia taifa hili letu la Kenya, wawe ni kizazi bora, wapate manufaa ya ilmu, wapate manufaa na ya mazingira pia, kuweza kusafisha mazingira yao kwa uwezo wao na nguvu zao. Hivi sasa hawa ni watoto, kesho ndio watakuwa ni mababa. Kwa hivyo tumeonelea afadhali tuanze na harakati kama hii. Tumekusanyana kama vijana wa madrasa na mzee wetu mzee Bakari hapa yuko hapa mbele yetu, naye ni mmoja ambaye kwamba pia anasupport program kama hii. Inshallah taala, kwa yoyote yule ambaye kwamba atakuwa na msaada kutusaidia maslasha, majembe, reki na vinginevyo, aweze kujitolea kutusaidia. Sisi tuko tayari kujitolea kusafisha mtaa. Vile vile tutahitaji magunia, vile vile tutahitaji mifuko, tutahitaji zile gloves ambazo kwamba za kuokotea taka ndani ya mtaa wetu wa Shela. Tumejitolea sisi kama wana Madrasatul Ghazali, Al-Imam Ghazali, ili kusafisha mtaa wetu, kusafisha mtaa wetu kimaanawia na kihisia, tusafishe ndani na nje. Pia tusafishe katika masuala ya kuhamasisha watu katika upande wa elimu. Tuko tayari kujitolea kwa mihadhara ya kwenda kutangaza dini yetu, dini ya Kiislamu, kukatazana mabaya na kuamrishana mema. Kwa haya machache na mengi, nawashukuru wanafunzi ambao kwamba wamejitolea hawa wachache kuifanya kazi hii, na tutaanza kuifanya kazi hii sasa hivi inshallah. Shukran wa jazakumullahu khairan.